Wakazi wa kata ya Mlezi jijini Dodoma wamepongeza hatua ya maboresho ya barabara za ndani katika mtaa wa Mlezi, ikiwa ni hatua ya utatuzi wa changamoto ya miundombinu katika kata hiyo. Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Selemani Juma Kodima.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi wa kata hiyo wamesema hatua ya uboreshaji wa barabara ya mtaa wa Mlezi itakuwa chachu ya maendeleo katika eneo hilo kutokana na msimu wa mvua barabara hiyo kuwa ngumu kupitika.
Kwa mfano mimi kwenye ofisi yangu hapa, wateja walikuwa wanapata shida sana kuvuka, kwa mfano kuvuka. Kwa hiyo inabidi hata mteja kuuliza, Manga anapitaje? Unamtania bana, ogelea huko uvuke. Kwa hiyo kwa kweli nashukuru kwa kutujali, kwa kuangalia ujenzi huu umetusaidia pia, na nahisi hata wateja pia wataongezeka.
Hii barabara adha zake zilikuwa ni nyingi sana. Kwanza maji kutuama, mashimo mashimo. Sasa hivi naona safi kabisa, na ilikuwa inanipelekea siwezi nikapita hii barabara kwa sababu natumia nguvu zaidi, na muda fulani mizigo ya watu mara imedondoka kwenye maji, naamua kuzunguka kutumia njia nyingine ya mzunguruko kwa ajili ya hii barabara ilivyokuwa mbovu. Kwa kweli kwanza mimi kama mimi nimpongeze sana diwani wetu kwa sababu amepiga sana hii kelele hii barabara. Mpaka sasa hizi ni mseleleko tu sasa hivi. Hakuna kurukaruka kama chura sasa hivi. Unatembea hata kama umefumba macho hapo. Tunamshukuru sana.
Katika maboresho ya hii barabara kusema kweli imekaa vizuri kuliko kama mwanzoni, maana mwanzoni ilivyokuwa kabla haijapigwa hivi kuwa katika uzuri wake, kulikuwa kama mvua hivi zikinyesha gari zenyewe zinapita kwa shida mpaka zipate mzunguko. Na vile vile katika hii barabara wamerekebisha kwa sasa hivi, kwa sababu hii ni katika hii hali si katika mvua, lakini hali imekaa katika nzuri.
Kwa kweli barabara nyuma huko ilikuwa haieleweki, tulikuwa tunapata shida kupita usafiri, lakini kwa sasa hivi kidogo at least.
Aidha, wananchi hao wamesema ili kuhakikisha barabara hiyo inadumu kwa muda mrefu na kwa nyakati zote, ipo haja ya maboresho hayo yazidishwe kwa kuchimbwa mitaro pembezoni mwa barabara hiyo.
Lakini vile vile katika serikali zetu za mitaa, kinachotakiwa sasa hivi kidogo angalie mitaro katika kuchimba mitaro ya pembeni, hata kama mvua itakapokuja kile kiangazi cha mvua, mvua ikanyesha, basi itakuwa ile ni ubora fasaha kwamba hata yale maji ambayo yatakuwa yanachuruzika kutoka katikati ya barabara yanaenda pembeni, anapata ile nafasi katika mwanya wa kuelekea katika sehemu husika yani.
Hatujui itakuwa ndio endelevu au njia ya maji itakuwa ndio imezibwa huko juu, kiasi kwamba mvua itakapoanza kipindi cha mvua kile, huenda maji ikaacha njia ile ilivyokuwa inapita ikaenda kusimama kwenye majumba ya watu.
Vizuri zaidi wangeweka mitaro kwamba hata mvua zitakapoanza basi maji yawe yanapita kwenye mitaro yasije yakaharibu hata hicho walichokiweka saizi. Mimi ningewashauri waboreshe barabara zote ambazo ziko ndani ya kata hii ya Hazina, zote zifanane kwa kweli, ziwe zinapitika vizuri kwa wakati.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Hazina Samuel Mziba amesema walipewa kilomita 2 za maboresho ya barabara katika mtaa wa Mlezi, huku wakiendelea kusubiri kama watapewa kilomita nyingine kwa miaka ijayo.
Mtaa wa Hazina tumepata kilomita 2 ambazo nafikiri nyinyi wenyewe mashahidi, mmetembea, mmeona ukarabati mkubwa uliofanyika. Kwa mfano mtaa wa Mlezi kuanzia mtaa wa Mwendamaka kupanda juu mpaka barabara ya lami kulikuwa kumeharibika, watu walikuwa, hiyo barabara ilikuwa imeshafungwa kabisa, watu walikuwa wapitiki.
Licha ya mafanikio hayo, bado kata ya Mlezi inakabiliwa na changamoto ya miundombinu ya barabara kwa baadhi ya mitaa ikiwemo mtaa wa Hazina. Selemani Kodima, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.